Na ningependa kuomba serikali ya Kakamega, we want prevention, something that can prevent from us getting that coronavirus disease. But not, we should not be chased out of the market. We request the government of Kakamega to take an action on this issue as quickly as possible. And we request it on Saturday. I request the County of Kakamega, Mr. Oparanya, the market should operate in its usual moods.
On the international front. Right now, we are living under the constant threat of coronavirus. I kindly plead with you, together with your brother, His Excellency the President of the Republic of Kenya, to ensure that we seal all our airports, all our harbors, and all our international entry points, so that for the time being, we don't permit the Chinese. Because as a country, we are not prepared to deal with that coronavirus. And if we are sincere to ourselves by saying that BBI, Kenya mbele, leo, kesho na milele.
I want to give credence. People don't get it, but watu wanazurura zurura wanatangatanga hapa. They don't realize what President Uhuru Kenyatta is doing by pushing universal health care, by funding healthcare, by ensuring ya kwamba tuna machines, tuna hizi equipment. It's where we are going. Hii ugonjwa pia ni mzuri. Hivi inatufunza adabu. Kwa sababu sasa hawa wadosi wetu wakiwa wagonjwa wanaenda London, wanaenda sijui wapi, wanaenda India, wanaenda mtaenda wapi sasa? Mnatibiwa hapa. So viongozi, we must take care of our health system. Si kila wakati mtu akiwa mgonjwa anakuwa shipped South Africa, anakuwa shipped India, anakuwa shipped America. Hapana, we need to fix our health facilities so that you don't go. Maskini na tajiri, coronavirus imesema unakaa kwenyu. Kwa sababu nobody will accept you in London right now. Nobody will accept you in India. India imefungwa. Mtibu Kenya. Kama ni surgery tuanze kufanya Kenya. Kama ni cancer treatment tufanye Kenya. Kama ni nini tufanye Kenya. Ya matajiri na maskini. Si tukue na nchi kuna matajiri wanaenda ng'ambo, maskini wanabakia hapa. So hii coronavirus, it is an opportunity for us to learn ya kwamba hii system tumekuwa nayo kutoka uhuru, since independence, ya matajiri kuwa matajiri, maskini kuwa maskini. Unakuta tajiri kukiwa na pothole, badala ya kuziba pothole ananunua gari kubwa. Healthcare, badala ya kumake sure kuna oxygen plant, kuna enough funding ya healthcare, kuna madawa, kuna efficiency, akikuwa mgonjwa anapelekwa Washington DC. Hakutaki Washington DC saa hii. Huwezi enda Singapore, huwezi enda Italy, huwezi enda mahali, utakuwa na sisi hapa. Kama tunakufa, tunakufa na wewe. Kama tunaishi, tunaishi na wewe.
Guys, normally I don't tweet at night at all. But I've just seen something, tweeted by Don Kipkorir, my friend, saying something to the effect that a total lockdown would be very foolish because 80% of Kenyans live hand to mouth. That is partially true. But government, in my take, it's my take, government should be able to do a lockdown and be able to cater for the 80%, because a lockdown is not only necessary, it's vital, essential, and desirable at this moment in time. And my suggestion is we call MPs tomorrow and they go to Parliament. And if you can hear me, you Jamas MPs, go to Parliament, enact a lockdown bill that allows all landlords not to charge rent for the next 3 months and be allowed that rent as expenditure for income tax purposes. Similarly, those people who are wage earners, they be paid their wages by those who pay them, and also equally, they be allowed to report that wage as an expenditure for income tax purposes. What am I saying? I'm saying that they should be allowed to spend tax at source. Desperate times calls for desperate measures. So really, if this makes sense to you, call your MP and ask them to go and enact, because if you send people on lockdown without a solution, they then will come out of their homes and go to those homes where they think there is food, and this will be total chaos. So really, let's think, stop, and say, Kenya Ni yetu sote. Kama kuna uwezekano, jameni, wabunge, nendeni mkapitishe sheria ya kuweza kusaidia malandlord na wale ambao wanalipa watu kila siku waweze kuwalipa, hata kama kazi haifanywi, itakuwa ni income tax itatumika. Asante.
My appeal to national government is probably it is time we now consider waiving taxes for hand sanitizers so that it becomes even more affordable. If you are to waive taxes for this, then it will come down from 45 shillings to 30 bob. But I know government is serious about putting in measures to safeguard the economy and also secure the business community from further losses. But I also want to tell national government that it is time we also become a little bit decisive in the actions we are taking. It will defeat all purpose and effort for us to struggle with all these prevention measures, and then we continue receiving flights from countries that have had catastrophic infection rates, putting into jeopardy our systems that we all understand that we have, yes, some capacity, but cannot be real capacity should we have a pandemic like it has happened in Italy. So I think as government also, we must now, where we are heading to, take decisive actions that are going to secure this country so that we can bounce back to our daily duties, we can bounce back to rebuild the economy within a very short time.
Kwa nini? Nje ya hiyo virus, virus ni kama mdudu kidogo ambao hauonekani kwa macho tu. Nje ya hiyo virus iko mafuta. Tunaelewana? Hiyo mafuta, si mnajua sabuni inatoa mafuta kawaida. Hiyo mafuta ikigusana na sabuni kwa sekondi zaidi ya 20, sio sekondi 2, sekondi zaidi ya 20, mafuta yote ambayo iko nje ya hiyo mdudu inatoka, inayeyuka. Ikiyeyuka, mdudu anakufa. Unaelewa? Hiyo ndio sabuni inafunja funja hii mdudu. Na lazima mtu aoshe sekondi 20 na zaidi. Ukiweka sekondi 5 haitakuwa imetoa mafuta. Kwa hivyo hii ni ndio njia rahisi, na sabuni hata ni ya muhimu kushinda ile sanitizer. Unatumia sanitizer kama huna sabuni. Kama una sabuni usitumie sanitizer, si ndio? Kwa sababu sabuni inafunja funja hiyo mdudu, na pia kupitia maji inaosha chafu yote ya mdudu inaenda chini. Ile dawa ya muhimu ulimwenguni kwa saa hii ni sabuni, sabuni ya kawaida, na sio ati Rexona, hata ile sabuni ya wadosi, ile sabuni kwanza ya chini kabisa. Acha story. Ile sabuni ambayo ni ya chini kabisa, ile ya kipande ile inakatwa, hiyo inafanya kazi. Sabuni ya unga kama ile ya kufua nguo inafanya kazi, na si ati ni sabuni ya kuua bakteria, sabuni yeyote, kwa sababu ni vile hiyo foam ya sabuni ina react na hiyo mdudu. Kwa hivyo sabuni kila mahali, na hata ningeomba hata wewe ukienda kwa duka kwa mfano, kwa soko, hata wewe kama mteja beba kasabuni yako kidogo kwa bag, ukikuta hakuna unautumia, lakini maji ni compulsory na sabuni kwa kila mtu ambaye ako soko, sabuni kama ya shilingi 5 kwa siku, hiyo nayo pia ni compulsory.
I've come here to show how people should wash their hands. Make sure that you wash their hands properly, carefully, and all the time. And after this, you use sanitizers also at the same time. It must be running water better.
Must make sure you also clean this one, because so many people touch it. Then you have to clean your hands, also make them dry. And remember to keep a distance from people, social distance of at least 1 meter. As the people of Kakamega County, we must make sure that we maintain very high hygiene standards to prevent this disease, coronavirus. So all employers within Kakamega County are instructed that businesses should be closed by 5:30. And by that time, all employees must leave the premises so that they reach home on time before the curfew.
That all of us should take to avoid getting coronavirus, it has come to our attention that some of us are continuing with business as usual, especially in open-air markets. And in open-air markets, Kibuye, for example, people come from all over Kenya, from East Africa, in fact, bringing clothes. And by the virus can be contained in a cloth for quite some time. There is evidence how long it stays in the hand, how long it stays on metal, how long it stays on wood. The information is there. So anything somebody touches in the market or in Matatu going to Kibuye, and you who was not even there touch that thing, you'll have it. It spreads exponentially. So our passion is not because we want to punish people. Our passion is to save life. Because the life of each one of us is valuable to God and to creation and to the society. So, I'm repeating. Let me state the following again. 1, all open-air markets which are still operating must be closed with immediate effect in the entire county. You are exposing yourself to the risk of getting coronavirus.
Mambo ya night clubs, hivyo vilabu vya kujiburudisha, zile zilikuwa zinaendelea usiku kucha, hizo pia tumesema kwamba hazimo tena. Ikiwa ni baa, kila baa yoyote ile imepata lisensi kirasmi, itaendelea kutoka saa 11 mpaka saa 5 ya usiku. Hata Jumapili, Jumamosi na Jumapili zikiweko, siku za wikendi. Kwa hivyo kutoka sasa na kuendelea hakuna hizo vilabu vya usiku, night clubs. Ikiwa ni mahali panauzwa pombe, pamepata lisensi rasmi, hiyo itafanyika kutoka saa 11 jioni mpaka saa 11 usiku. Sorry, kutoka saa 5 usiku. Kutoka saa 11 jioni mpaka saa 5 usiku.
Mimi kwanza nataka niseme pole sana kwa yale ambayo yalitokea jana, na mimi nasema kufanya kosa si kosa, lakini kurudia kosa ndiyo kosa. Na niambie wananchi kwa jumla, janga hili ambalo limetukumba ni janga letu sote sisi kama Wakenya. Na sisi kama Wakenya lazima kila mtu achukue tahadhari. Usione ile kujifinika ukafikiri unamfinikia gavana ama unamfinikia rais, ujue unajifinikia wewe mwenyewe. Kama kina mama Waislamu sisi huwa tunavaa nikabu, mtu unavaa ile tunasema ninja. Hii ni wakati mwafaka ambao tunatakana tuendeleze hiyo kuvaa ninja, kwa sababu hiyo pia inaweza kukusaidia na haya maradhi. Na pia nataka nizungumze mimi kama mbunge na wabunge wenzangu wengine niko nao hapa. Tumekuwa na mazungumzo ile tunaita online bunge. Tumekuwa na mazungumzo tuweke proposal ambayo hata katika zile pesa za NGCDF Zile pesa ambazo ni za emergency tuweze kupata sheria ambayo itaweza kusaidia iwapo kutakuwa na lockdown na yale matatizo muhimu ambayo yanatakikana kusaidia mwananchi yule wa chini, mwananchi ambaye saizi amekumbwa na shida nyingi sana, tuweze kuona pia hizo pesa zetu zitaweza kusaidia. Pia vile vile nataka nizungumzie mambo ya polisi. Najua curfew imewekwa saa 1 na nimshukuru sana gavana jana baada ya kumwambia matatizo yetu aliweza kucommunicate na hiyo curfew ikaweza kupelekwa mpaka saa 2:30. Na tunajua ino feri ndio itakuwa ina determine ile curfew ya side ya Likoni itakuwa vipi. Kwa hivyo polisi isiwe ino ni tumo ya kwamba sasa tumepata mrija wa kuchukua pesa kwa wananchi, kwa vijana, kwa sababu kuna hiyo curfew. Let us use the curfew positively, ikuwe ni curfew ya kuweza kupambana na corona, isiwe ni curfew pengine wengine wataumia. Kwa hivyo nataka niseme sote kwa pamoja, Provincial Administration, County Government of Mombasa, sisi wabunge tuko pamoja na tunazungumza na sauti moja, na sauti yetu ni ya kuhakikisha we had only 2 cases, zibakia hizo cases 2 na hao wagonjwa wapone na tusikuwe na kesi nyingine yoyote. Na zile neighboring county, let us coordinate katika ile mikakati ambayo tunafanya, because if Kwale will not do some measures and Kilifi will not do some measures, sisi Mombasa hata tukifanya vipi itakuwa ni shida. All the counties, neighboring county, all the 6 counties in the coast region should coordinate together tuwe na joint effort kuhakikisha kwamba no to corona na hatutaki corona.